Bora ungewatafuta madiwani na wabunge waliogombea siku mbili hizi, au sio bwana? Ungewapa hizo nyumba mbili, umeelewa? Lakini mimi unaning'ang'ania, sina professional yoyote hata kuwatawala binadamu wenzangu. Labda mbuzi na ng'ombe ndio watawala nyumbani kwangu pale.
Mimi nakushirikisha kwa sababu wewe ni kama kidhibiti.
Sawa. Kwa nini usiwazungumzie na wale uka nini?
We si fundi fundi wewe.
Mimi ni fundi.
We fundi ndio.
Sasa inahusiana na nini sasa?
Sikategue bomu lilo si fundi.
Wewe akili zako vipi? Mimi fundi kapenta, lile swala la electronic wapi na wapi nitategua vipi? Ingekuwa ile bomu la mbao hapo kweli ningesema nachukua msumeno wangu na nyundo napiga msumari mmoja limeteguka kama kibubu. Lakini sasa lile na electronic limetengenezwa mtu mwenye akili zake timamu kuliko mimi ambaye siko sawa.
Au tumtume mke wako.
Mimi nikaona kama utaka mimi nikategue au sio bana, nitatumia tu electronic wangu. Acha niende na dada yako.
Yule mke wa mtu.
Sawa.
Sasa nisikilize. Mimi nataka tushauriane hapa tufanyeje tukisaidia hichi kijiji.
Mimi cha kufanya sina, na ndio maana nimekuja kwako. Kwa hiyo cha kukifanya kama na wewe hauna, basi acha tufe.
Nimekumbuka.
Nini tena?
Nimekumbuka.
Lakini kuna kipengele hapo nitamani nikwambie nishushe kwanza hapo, nishuke mara moja kwa sababu unaona unanidanganya. Wewe swala kuniambia wewe ulikuwa na sijui na rais gani, sijui ulikuwa na waziri gani, kwa elimu gani uliokuwa na wewe? Wakati sisi tumekuwa na huruma kutokana na maisha yako magumu, tukasema tukugee tu wenyekiti kutokana na mwili wako unafuga ng'ombe wengi, tukasema kwamba tukimpa wenyekiti huyu bwana anaweza akatusaidia sisi ng'ombe, hata kama kwenye shughuli mtu ikitokea ana nyama anapewa nyama bure na mwenyekiti. Ndio maana tukukugea wewe mwenyekiti. Sasa leo usema ulikaa na Trump wapi na wapi, Trump ukae naye. Haya basi wachane na huko. Na kama kuna watu unakutana nao huko, labda ulienda kuleta shobo, labda kulikuwa unafagia wewe, au labda kwa sababu kazi yako ya upishi, ukiachana na mwenyekiti una kazi ya upishi, labda ulienda kupika huko chakula huko ubalozi wa Marekani, umeelewa vizuri? Labda ulikuwa na mama ntilie, sio mbaya. Kama ulichukua namba hiyo familia ulikutana na watu wa Marekani, sijui Umoja wa Mataifa, hiyo jambo la heri, jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Kama namba unazo piga basi sasa, ili waje hao watu wategue mabomu, wategue mabomu. Ionekane kwamba tunapata nafuu sisi hapa kijijini kwetu.
Bwana tutusaidia wale. Hebu ngoja tuwapigie hapa. Bwana Mwawenje nakusikiliza.
Babangu mimi kuja. Nakwambia huko na kutoka kuna mtu kanichanganya kweli yani.
Kwanza mimi sio baba yako, rekebisha kauli. Mimi ni mwenyekiti.
Sawa babangu, mimi kuja kukuelekeza, mimi na matatizo yangu hapa, na matatizo kanivuruga kweli huko.
Mimi sio baba yako, mimi ni mwenyekiti.
Sawa, nimekuelewa baba mwenyekiti. Umeelewa?
Hey, huyu kabila gani huyu? Nimekwambia mimi sio baba mwenyekiti. Baba yangu mimi nishamzika muda mrefu. Mimi ndio mwenyekiti mwenyewe.
Sawa mwenyekiti baba.
Wewe kabila gani wewe? Mimi mwenyekiti.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa baba.
Usinite baba bwana, kuna kidemu nakifukuzia kikapita ukasema na unaenda mimi baba nitakipata.
Aha, sawa bwana mwenyekiti. Mimi kuambiaje kuna mtu huko bwana, mimi na kieneo changu. Umeelewa? Mimi pale katika kulima lima kuna mtu anaingia katika shamba langu analima katika lile eneo langu, anachukua eneo langu.
Nini?
Kuna mtu anachukua eneo langu.
Anataka kuchukua eneo lako, alichukua alipeleke wapi na kama nani? Anataka kulihamishia wapi?
Hata mimi nashindwa kuelewa. Umeelewa? Pale tu mimi nalima kabisa, kila kitu kinaeleweka kwamba mimi shamba langu linaishia wapi kila siku. Umeelewa? Yeye anakuja anapanda vitu vyake hadi kwenye eneo langu sasa. Mimi nikasema hapa tusije tukagombana. Ngoja niende kwa mwenyekiti nikamuelekeze.
Aha, kumbe analima kwenye kipande chako. Mimi nikajua atakubeba ile ardhi aondoke nayo.
Bwana mimi nitakuja kumtoa kichwa. Nakwambia mimi kichwa kwa nitakuja kuondoka nacho kule mimi.
Sasa hiyo mikwala unakosea. Umekuja kwa mwenyekiti, lengo ni suluhishe jambo lako. Masuala ya kumchinja ungeweza ungemchinja huko huko. Umekuja nisuluhishe. Lakini hilo moja. La pili, wewe unajua kijiji kina matatizo sasa hivi. Hujui matatizo ya kijiji hichi?
Kitu gani kinaendelea? Mimi kuja kwa ajili ya shamba langu.
Wewe masuala ya bomu hauyajui.
Sawa mwenyekiti, mimi najua swala bomu. Lakini pia lile shamba langu. Sasa mimi niache kufuatilia shamba langu kufuatilia bomu.
Sawa. Sawa, nisikilize basi, usizunguke sana. Mimi nikiwa kama mwenyekiti, shughuli nyingine zote nimezirasimisha. Kwa hiyo sifanyi shughuli yoyote ile ya kijiji zaidi ya bomu. Naliangalia kwanza bomu. Nikishalitegua lile bomu ndio mambo mengine yaendelee. Sasa hivi nimewatuma watu mjini, kuna vyombo niletee vitu vifaa fulani ni vivae niende nikalitegua lile bomu, nimalizane matatizo ya hichi ya bomu, kijiji kikae shwari, ndio niendelee na mambo mengine. Nikishategua bomu nije niendelee na hilo shamba lako wewe.
After nasikia tu kuna bom bom bom. Unajua nasikia tu Deutsche Welle. Unajua nataka nilione ile bom liko likoje.
Sipipi bomu bomu. Wewe nenda nyumbani, mimi hilo jambo nitalifuatilia mimi, nitalimaliza na litakwisha. Hayo mambo mengine niachie mimi.
Sitaki baadaye uniletee lawama. Mimi nakwambia kabisa yule jamaa mimi naenda kumtoa kichwa kwa sababu mwenyewe najiona kabisa sina moyo wa huruma.
Bwana, mbona unaniingilia katika kazi yangu? Kama kumtoa kichwa unasungana ukamtoa hicho kichwa huko.
Sasa mwenyekiti naona unanikolomea.
Ndio nisikilize sasa. Nimesema hivi, nategua kwanza bomu.
Nimeagiza vitu nivae nikalitegua lile bomu pale. Sasa wewe unavyoniingilia likilipuka bomu na hicho kiwanja na kimiliki nani? Wewe unakufa, kiwanja chenyewe kinakufa, anakuja kanani kacho kiwanja. Tulia nimalize swala hili niingie swala hili. Mtaka mawili moja linamponyoka, haya liniponyoke bomu mimi na mimi nife.
Sawa, mimi nakwenda baba.
Atoka nenda, nenda nyumbani.
Mimi nakwenda. Lakini nakwambiaje? Utakuja kuniletea lawama mimi hapa, mimi sitaki. Mimi lawama mimi sitaki babangu, mimi nakwenda.
Toka bwana. Mikwala mingi kichwa unaweza kumtoa kichwa wewe mtu wewe. Afu ni ndugu yako wewe.
Kwani unaona tumefanana?
Naona kama mnaendana.
Hebu acha maneno yako bwana. Mwenyekiti, unajua mimi muda mrefu nimefanya nimejilaza hapa, lakini nilikuwa nasikiza maongezi yenu kati ya wewe na yule bwana mkubwa alitoka hapa. Hivi kwa unapenda uongo mwanangu? Yaani unamuongopea kabisa eti kwamba eti nimewaagiza watu kutoka sijui wapi huko waletee vifaa nivae mimi niende nikategue bomu. Wewe ukategue bomu wewe?
Lakini mbona nifuatilia sana lakini?
Sababu ni muongo.
Kuna nifuatilia sana.
Unaongopa sana.
Nitakomota kwa tupiki hapa.
Kwa nini nimekuja kula mimi hapa? Mimi hapa nimekuja hapa kwa sababu kutegua bomu. Na nikwambia kitu kimoja tu. Mimi si ndio Umoja wa Taifa nataka tuwaje tu kwa sababu wao kidogo wana elimu, lakini mimi nina uwezo mkubwa kutegua ile bomu, nimekuwa kuangalia tu.
Ujinga huu.
Wamefikia wapi watu wako?
Watu wa Umoja Mataifa ni mawasiliano nao bwana karibia kufika. Wako kwa mantumu hapo. Kwa maana hiyo wakikata kushoto kwenye nyumba yenye mabati ile wataingia kulia. Kwenye mwembe karibu na Mwalobweni pale kwenye mkorosho kinyosha kwa mbele tu wakipita kwenye mchanga pale kwa hivi kwa mkono wa kushoto kwenye mto pale wakishavuka wanatokea kona maana yake pale. Sisi tunapokea bondeni hapa katika daraja. Sasa hivi tu.
Bana watu sasa wamekuwa kama season sasa. Maana season inaendelea tu kila muda anasema nakuja sasa hivi, kuja sasa hivi. Tunaganda tu kama ndoteka. Kwa watu hawafiki. Kama ameshindwa nige BCBC nikatatua mwenyewe.
Wewe hata watu wa zamani uongo upo, ndio maana hadithi njoo utamkolea bibi anadanganywa jukuu zake. Kwa hiyo jambo la kawaida.
Sasa yule mjukuu wako wewe asubiri hawa bwana waje.
Wazamini. Si alikuwa ni baba hapa, mimi baba yake.
Unaleta kipumbavu, unaleta kijinga. Unaleta kijinga, unaleta kijinga na nakushusha vyeo. Nakushusha vyeo kunguru wewe. Hapa tunaishi kisoja soja na kushusha vyeo. Hayo mavyeo yote nayashusha. Unaleta kijinga. Tunaishi kijeshi jeshi kisoja soja. Unapiga ni saluti hizo saluti za kumwaga. Saluti za kutosha sio unaleta kijinga hapa. Hapa ni mwendo wa kingangali. Mwendo wa nini? Mwendo wa kwata. Wewe utanipeleka depo, nitakupiga nkuwe. Sio tamba kijinga na usirudi humu. Naita upumbavu hapa. Na usirudi. Piga saluti soja, usirudi. Nitakufanyia kitu mbaya.